Karibu 2050.
Maeneo ambayo yanapaswa kuangaliwa na kupewa kipaumbele katika dira mpya ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukuaji wa uchumi kufungamanishwa na sekta za uzalishaji kama sekta za kilimo na nyingine za uzalishaji, ambazo sekta ya kilimo kwa sasa inakuwa kwa asilimia 4, lakini lengo letu tuendelee kukuza sekta hiyo. Kwa hiyo mipango yote lazima ifungamanishwe na sekta hiyo. Lakini la pili ni lile alilolisema Profesa Kitila Mkumbo la kupata data kutoka sekta isiyo rasmi. Inawezekana kabisa katika eneo la kukuza uchumi tumefanya kazi kubwa na uchumi umekuwa kwa kiasi kikubwa, lakini kwa sababu hatuna takwimu za sekta isiyo rasmi tumejikita kwenye sekta iliyo rasmi. Kwa hiyo hilo nalo likaangaliwe jinsi ya kushirikisha mfumo utakaoshirikisha sekta isiyo rasmi na tuweze kupata taarifa zake. Lakini pili, kwenye kigezo cha kuongeza pato la wananchi, nayo inaendana na hii ya kwanza. Inawezekana tumefanya vizuri zaidi, tunakaribia lile lengo tulilowekewa, lakini kwa sababu hatuna taarifa za sekta isiyo rasmi tumejikita kwenye taarifa zetu. Hivyo tunavyoanza zoezi la kuandaa dira mpya, hatuna budi kufikiria ni kwa namna gani tutachochea ukuaji wa uchumi kwenye maeneo ya uzalishaji yanayowagusa wananchi wengi zaidi na yanayotengeneza ajira kwa ajili yao. Eneo la tatu ni suala la tathmini na ufuatiliaji, monitoring and evaluation, ambalo kwa kiasi kikubwa huko nyuma hatukulipa umuhimu mkubwa. Kwenye dira iliyopita tuliagizwa kufanya tathmini na ufuatiliaji kila mwaka unapopita, lakini tumefanya mara moja tu, ambao ni katikati ya utekelezaji wa dira yetu. Kwa inawezekana tungefanya tathmini kila baada ya muda, basi tungebaini viashiria mapema, tungerekebisha na tungekwenda vizuri zaidi. Lakini niseme kwamba uwepo wa taasisi ya Tume ya Mipango itakwenda kuondosha kasoro hiyo na kuhuisha suala la tathmini na ufuatiliaji, si katika utekelezaji wa dira ijayo tu, bali katika utekelezaji wa mipango yote ya maendeleo ya nchi yetu. Eneo lingine la nne nalohitaji kufanyiwa maboresho zaidi ni uratibu wa kufungamanisha miradi ya vipaumbele kwa sekta zinazohusika katika uzalishaji, swala ambalo limetufanya tupate manufaa kidogo kuliko ambavyo tungeweza kupata. Kwa mfano, tunapozungumza kutoa maji Lake Victoria kuja Dodoma, kwa muda mrefu tumejielekeza kuleta maji ya matumizi, maji safi na salama kutoka Victoria kuja Dodoma. Lakini kumbe tungeutumia mradi huo huo kwa kuongeza kilimo cha umwagiliaji maji, maji hayo yanakopita. Ndiyo ufungamanishaji ninaouzungumzia. Katika hili matarajio ni kwamba kamati ya uratibu wa uandaji wa dira mpya italenga kuhakikisha kuwa tunapotekeleza mipango inayotokana na dira mpya kwenye sekta moja inakuwa na mwingiliano na mchango katika sekta nyingine katika kufanya maboresho. Ni kwa maana hii tu ndipo tutatumia rasilimali zetu chache ipasavyo na kwa njia nzuri zaidi. Eneo la tano linahusu mchango mdogo wa mashirika ya umma katika kukuza uchumi wa nchi. Mbali na hatua zilizoanza kuchukuliwa kupitia msajili wa hazina, dira iweke mwelekeo wa uwekezaji na usimamizi wa maboresho ya kiutendaji wa mashirika ya serikali ili yaongeze ufanisi katika uendeshaji na yaweze kuhimili ushindani wa kikanda na kimataifa. Eneo la sita ni ushiriki wa sekta binafsi ya ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Kwa upande wa sekta binafsi ya ndani, ni lazima iendelee kuimarishwa na iwe tayari kuimarika. Sekta binafsi, serikali tuko tayari kuwaimarisha na muwe tayari kuimarishwa.
Ili sekta ya uzalishaji ziwajibike vyema, taasisi za sekta binafsi za wenyeji za ndani zinatakiwa kuwa na uwezo na utayari wa kupokea na kushirikiana na wageni wanaokuja kuwekeza nchini, kufanya biashara na kutengeneza ajira kwa wananchi na hatimaye kuchangia kwenye ukuaji wa uchumi wetu. Hivyo ni matazamio yangu kwamba mtaangalia pia nafasi ya mashirika ya umma na taasisi za sekta binafsi katika kufikia malengo ya dira mpya tunayoiandaa.